Wakurugenzi, how are you ni? Anyway, it's 3:17 a.m. I'm seated in the house. Nilikuwa na watch hiyo interview ya Sarah Mtalii na Dr. Ofweneke. One major lesson yenye nimelearn kutoka kwa hii breakup story ya Sarah Kabu na Simon Kabu is whatever you do in this life, make sure you make money, you win, you have money, you build empires. Mimi the next person that I'm dating ama the next person that I'm settling down with, I want us to build an empire. I want us to make money, build companies. Nataka tukiachana, let us fight over who is going with which car, who is taking which house. Mmoja aende akalilie Karen, mwingine aende akalilie Kitisuru. Mmoja aende akalilie Dubai, mwingine aende akalilie Spain. Hii mambo mkiachana na mtu mnaanza kuvutania, sijui nani ataenda na curtains, sijui nani ataenda na non-stick, sijui nani ataenda na carpet, sijui nani ataenda na brush ya kuosha choo. That kind of relationship, don't locate me please. I want the next person I want to stay with, I want to build empire, I want to make money moves with them. Na wacha tukosane tukue tunapelekana kotini juu mimi nataka kwenda na Range Rover na yeye anataka kubaki na Range Rover, ama mmoja anataka kukuwa Madam MD, mwingine anataka kuwa CEO. That is the only lesson yenye nimelearn. Whatever you do in this life, make sure that you win, make sure that you make money, make sure that you invest. When that time comes to cry, cry. Heri kulia ukiwa na pesa kuliko kulia ukiwa na pesa. Imagine hii pain yenye Sarah Kabu ako nayo anarukaruka akirant. Imagine angekuwa huko Kariobangi anaishi kwa single room ameachwa na watoto wawili ako depressed. Imagine. Whatever you do in this life, I repeat again, whatever you do in this life, make sure you win and you make money and you invest and you save. Shukran. Good night.